Empire. Ndio ilikuwa na tafsiri. Kwa hiyo vitabu vingi wakawa wamevificha. Katika Biblia za Kiingereza hakuna mahali panapoandika Mungu Mwana.
Amina.
Hakuna hilo neno. Lakini kwa Kiswahili nasema katika Yohana 1 ile 18 inasema mwana wa Mungu pekee. Anasema Mungu mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba. Sasa Mungu mwana pekee atokaye kwenye kifua cha Baba wapi na wapi?
Ukienda kwenye Kiingereza unakuta sio.
Sio, inakataa kabisa hiyo. Kwa hiyo kwamba wakati mwingine ni kwamba hivi uwe unasoma.
Amina.
Unaona, uwe unasoma vya Kiingereza. Kwa mfano kama Biblia za Kiingereza, na katika Biblia nzuri kabisa ambayo inaweza kutoa tafsiri nzuri kabisa kwa mtu ambaye hahitaji mafafanuo mengi ni Amplified Bible. Amplifier maana yake ni kitu kinachochuja. Kwa ile ndio imechuja vizuri. Umeona hiyo? Kwa hiyo ni kwamba wewe mtu akikwambia kwamba kuna nafsi tatu za Mungu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu, mlete kwenye maandiko. Mbona yeye anawakataa wengine?
Ajui.
Anawambia zaidi ya mimi hapana mwingine, zaidi ya mimi hapana Mungu, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho.
Mwingine.
Unaona hiyo? Kwa nini sasa anawakataa wengine hao?
Amina. Watatu.
Kwa sababu ni kwamba hivi Mungu katika uungu hajagawanyika,
Amina.
bali ni Mungu aliyejidhihirisha kwa namna ya utendaji wa namna nyingi, lakini hawakuwapo miungu zaidi ya yeye.
Utendakazi tofauti.
Yeye ni mmoja tu. Kama alipoumba alichukua heshima ya kuwa baba. Baba ni heshima ya mtu kuwa na mwana.